Katibu wa kata, katibu wa kata.
Katika utekelezaji wetu wa ilani tumekubaliana tuna vipaumbele vitatu vikubwa kata ya Shibula. Kwanza, tunajenga kituo cha afya Ilalila. Hicho ni lazima tukijenge 2025 2030. Lakini pia tutakuwa na shule ya msingi Shibula 2025 26, labda lazima ile shule imekamilika. Hapo vipi? Lakini tuna shule ya msingi Semba. Semba hii watoto wanakuja kusomea Umoja, na mkizingatia lami inatengenezwa kwenda Semba. Kwa hiyo na imani tutajenga shule mpya kabisa ya msingi Semba A. Piga makofi tafadhali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie kwenye ilani yetu hii imeeleza mambo mengi sana. Lakini tuna shule ya msingi Butindo. Tutajenga shule ya msingi Butindo, watoto wasiende Shibula, wabaki Butindo hapo hapo. Butindo oye! Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utekelezaji wa ilani tumekubaliana tunajenga kituo cha polisi Shibula hapa, na mkurugenzi ameanza kuchukua hatua ya kulipa kwenye eneo la soko hapo. Tutaweka soko, tutajenga soko, tutaweka kituo cha polisi, tutaweka na ofisi ya mtendaji. Shibula ya 2025, sio Shibula ya 2020. Piga makofi tafadhali. Kazi yenu ni moja tu. Sisi tunaahidi na tunatekeleza. Tuliwaahidi Butindo madaraja tulishajenga. Kilichobaki ni barabara inayotoka Nyamwilolelwa, Butindo, Ibaya, Masemele kwenda Bungwi, na tayari magreda tunayo, tumenunua, mitambo tunayo, tumeiacha, tumeinunua. Sasa nitupeni kula na mnipe kula diwani wenu wa kata Shibula, na imani kubwa mama zangu, baba zangu, na imani kubwa sana mkinipa ridhaa ya miaka mitano hii, haya yote nilikuwa naongea na watu wa Butindo, nawaambia Butindo inakwenda kuwa mji mdogo na kila mtu atashangaa Butindo. Piga makofi tafadhali. Swala la airport limesemwa, na nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, swala liko bungeni unakokwenda, na mimi na imani kubwa na wewe, na wananchi hawa wana imani kubwa na wewe. Shemeji zangu hawa wanaoishi huko na maeneo huko, na mama mkwe zangu na baba mkwe zangu wana imani kubwa na wewe. Hoja yetu ni kubwa, utapoapishwa iwe jua iwe mvua, mpaka kieleweke, watu wapewe haki zao. CCM hatuna jingine, kazi yetu ni kusimamia ilani imeeleza kwa siku zile 100 zimeeleza humu. Kwa hiyo hizo siku 100 nahakikisha wewe ni jembe na kuelewa. Kama ni kiungo wa Simba unajua, kama ni kiungo wa Yanga unafahamu. Tunachotaka ni ushindi. Hapo vipi? Shibula oye! Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, wangapi watampa kula mikono juu Shibula? Naomba kula kwa Mheshimiwa Daktari Kafiti William Kafiti, wangapi watampa kula? CCM oye! Sasa mimi ni beki, nachukua pale nampasia nani? Kafiti. Kafiti anampasia Mama Samia, ngoma inawaka. Wangapi watampa Daktari Swila Dede Swila? Swila oye! Shibula oye! Oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, Nashukuru kwa nafasi na kwa muda ulionipa. Na sandale mnyama baba. Asanteni sana.
Umesema dakika moja ndo tuna.
Naomba niwaambie kitu kimoja, mimi ni kijana wenu, mmenilea, mmenikuza, nami naweza kusema ninafahamu changamoto zenu, ninafahamu matatizo yenu Wanashibula, ninafahamu kiu yenu, mnataka nini. Nami nasema niko mbele hapa tarehe 29 mnitume nikafanye kazi, ili yale mabadiliko tunayoyataka twende tukayafanyie kazi na kuleta mapinduzi ya kiuchumi katika jimbo letu la Ilemela. CCM oye! Leo sitakuwa msemaji mkuu. Monze B mpo? Monze B mpo?
Tupo.
Bulyanhulu je?
Tupo.
Shibula mpo?
Tupo.
Nyamwilolelo mpo?
Tupo.
Naomba niwaambie, wakati ninaomba kuteuliwa na chama changu nilikuja hapa Shibula na ninafahamu kiu yenu kubwa katika hii mitaa mitano, nao ni mgogoro wa airport. Uongo kweli?
Kweli.
Naomba niwahakikishie, iwe jua iwe mvua, kwa kushirikiana na nyinyi swala hili tunakwenda kulitatua. CCM oye!
Piga makofi.